Me don't know how she do it, murder open deso. Ukiwa kwenye nchi ya kigeni, gharama ya kufanya muziki ni kubwa sana. Ona ndakunda ukuntu bigira. So like sinzi ukuntu bigira. Urabona harya naririmbye mvuga ati sinzi ukuntu bigira, sinzi ukuntu atambuka. Burundi kuna producer nawaamini sana, nishafanya kazi na Kuke, nishafanya kazi na Amiri Pro. Wakiondoa, wakiweka taratibu nzuri za kulicense muziki wenu ili upate gharama na upate.
Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show. E bana, karibu kifuata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. E bana, mimi ni Mvalo mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show, na nyuma ya kamera unaye ndugu yangu Juma Cristiano, ndiye ambaye anayekupa video kali na mambo mengine kadha wa kadha ambao unayaona kwenye interview yakiwa na muonekano mzuri sana. E bana, leo nina mwamba mwingine ambaye yupo nje ya Burundi lakini anafanya vizuri, yupo Australia na anafanya mambo vizuri sana katika muziki huu huu ambao tumeuzoea, ila yeye kwa upande wake kidogo ni nyimbo ambazo anaimba na style ambayo si wasanii wengi wa Burundi sijaona wanatumia hiki kitu na sijui ni kwa nini. Aina ya muziki huu bana, si watu wengi ambao wanautumia. Jamaa anafahamika kwa jina la Rivato, ni mwamba ambaye anafanya vizuri sana, anafanya vizuri sana nyimbo yake hii mpya ambayo ameachia. Tutakwenda kuchonga naye mawili matatu ili kuweza kufahamu mwamba sasa hivi yupo vipi, anaendeleaje na kitu gani ambacho amekipanga katika maisha ya baadaye au baada ya kuachia ngoma kitu gani kitafuata. E bana, kama nilivyokuambia anafahamika kwa jina la Rivato. Kwa hiyo ana ngoma yake ambayo sasa hivi ipo vizuri na ina trend sasa hivi. Yuko poa, iko poa. Kwa wale ambao mna mitandao ya kijamii ambayo ni YouTube, mnaweza mkafuatilia kwa kuweza kuangalia kile ambacho nakizungumza kwamba ni kweli au si kweli. E bana Rivato, mimi nataka kufahamu kwanza e bana, ili jina lako bana kidogo kama lina mkanganyiko kidogo hivi, ili jina bana ni ndio jina lako halisi au kuna ni jina ambalo unalitumia jukwaani tuseme vile? Maana nyi wasanii mna mambo mengi ambayo tukipenda kuyauliza mnatukwepa sasa, lakini nataka kujua kwanza hili jina ni lako ambalo unalitumia kama msanii au ni jina ambalo tukitalikuta vile vile kwenye kitambulisho chako?
Okay, Rivato ni jina langu la kisanii, jina langu halisi naitwa Privato. Mimi nina miaka 27 na ni mzaliwa wa Burundi.
E bana, miongoni mwa vitu ambavyo wasanii wa nje huwa wanapata changamoto ni kufanya kazi nje ya nyumbani. Unajua, ukiwa nyumbani kwenu unafanya kazi kwa uhuru, lakini ukiwa nje ya nchi yako lazima ufanye kazi kwa mujibu wa sheria ambazo zipo huko. E bana, nataka kufahamu bana Rivato bana, wewe changamoto ambazo unazipata unaona ukiwa uko nje ni changamoto zipi? Faida ambazo unaipata huko nje ya nchi ni je, ungekuwepo hapa nyumbani ingekuwaje nini? Nataka tuambie kuhusiana na hilo.
So, kufanya kazi kwa nchi ya kigeni na kufanya kazi kwa nchi uliyozaliwa, changamoto ni nyingi sana kama, lakini naweza kuwaambia changamoto ndogo tu. Ukiwa kwenye nchi ya kigeni, gharama ya kufanya muziki ni kubwa sana, lakini ukiwa kwenye nchi yako ya kuzaliwa, gharama ya kufanya muziki ni ndogo. Sasa faida ni kama uko umekaa nchi ya kigeni, kufanya muziki ni rahisi, lakini lazima uwe na budget kubwa. Lakini ukiwa Burundi unahitaji budget ndogo sana kutengeneza muziki, tena video nzuri, naona.
E bana Rivato bana, ongera sana, ongera sana, ongera sana kwa video. Video kidogo iko kali, ipo vizuri sana. E bana, afu bana hii title yako bana title yako bana DWEET bana kidogo inatuchanganya sisi, hatuelewi. Tuambie bana, hii ni lugha gani au ni kwa Kiswahili tunahitaji, kwa Kirundi tunahitaji ili tuweze kuelewa bana. Yani hapa kama umetuacha njia panda. Hebu tuambie bana title ya wimbo huu bana kwa lugha yetu bana.
So do it, do it inamaanisha like do it, like bigire au bifanye. So Ni kama anasema napenda gisi unavifanya au ndakunda ukuntu ubigira. So like sinzi ukuntu ubigira. Urabona harya naririmbye uvuga ati sinzi ukuntu ubigira, sinzi ukuntu atambuka atwenga, yeah.
Okay bana Rivato bana, wewe nimeona bana umefanya nyimbo audio umetengenezea Tanzania bana. Mimi sielewi sasa kwa nini hukuamini maproducer wa hapa Burundi. Kitu gani ambacho kimekusukuma mpaka kutengeneza ngoma hii na producer kutoka Tanzania?
Burundi kuna producer nawaamini sana, nishafanya kazi na Kuke, nishafanya kazi na Amiri Pro. Lakini DWEET niliona kwamba Liza ndo ataweza kuifix gisi nilitaka, na nilitaka muziki wangu uwe tofauti kidogo, kwa sababu siwezi kufanya kazi na producer mmoja tu, na nikibadilisha producers simaanishi kwamba Burundi siwaamini, nawaamini tena, wapo wengi ambao nawaamini na nitaendelea kufanya nao kazi.
Na Rivato, niambie bana, wazo la video nani katoa? Ni wewe au ndio ile ambayo sasa hivi unatoa tu audio, ukishatengeneza audio unampelekea tu director bana, wewe fanya kila kitu. Nataka kujua bana, wazo la wimbo umetoka wapi, ili wazo nani kalitoa kati ya wewe na director?
Wazo la video nitoa mimi, niliandika na director akafanya Jason from GLM Studios, ndo director wangu, tunafanya kazi pamoja muda mrefu sana, na alidirect, nikadirect, akashoot, akaedit.
Okay, ebane, tutegemee sasa nini? Tutegemee nini baada ya kuachia hili ligoma? Tutegemee kitu gani kingine ambacho kitakufuata? Mpango tuseme kurudi home, uje nyumbani upambane na miamba mingine iliyopo sasa hivi hapa inatamba na magoma yao. Ebane, tutegemee kitu gani au mpango wako uko vipi?
Baada ya hii nyimbo DWEET, mtegemee mengi kutoka kwangu. Nina ingine inakuja very soon. Just stay tuned. Muendelee kuni support, muendelee kunishika unga mkono. Mpango wangu wa kuja Burundi siwezi kujua kwa sababu corona unaona imetawala, so wamefunga borders. So sijui, siwezi kuambia eti mimi nitakuja lini kuwaona au nitakuja kutembelea Burundi mwaka gani, lakini nina imani muda ukifika nitakuja Burundi so we can be together. So mpango wa Burundi na muziki wa Burundi, nadhani mumekwama. Siwezi kuongea mumekwama wapi kwa sababu siishi huko, lakini jinsi mimi ninavyoona nikiwa huku, muziki wa Burundi haupewi support sana na serikali, you know, hawajajenga njia nzuri za kupromote muziki wako na ku license your music properly. So nadhani wakiondoa, wakiweka taratibu nzuri za kulicense muziki wenu ili upate gharama na upate value, mnaweza kufika mbali sana, kwa sababu waimbaji wapo na wanafanya kazi nzuri, production nzuri, yeah. Okay, asante kwa kunikaribisha kwenye Platform Show. Asante sana, keep watching Platform Show. Msisahau kusubscribe, msisahau kuingia muangalie DWEET. Me don't know how she do it. Mad open. Deso.
Naam, natumai umeenjoy ndugu mtazamaji wa Platform Show, natumai umeenjoy sana vya kutosha na usisite kufuatilia vipindi vyetu popote pale unapoviona, ikiwa ni linki, ikiwa kwenye YouTube unapata zile notification. Kwa hiyo hakikisha unatazama ni kitu gani ambacho tumekuwekea kwenye interview zetu na habari ambazo tutakuwa tumezipata na kuweza kuzirusha. Eh bana, mimi sina la ziada. Mwamba alikuwa anafahamika kwa jina la Rivato, ni jamaa ambaye anafanya kazi zake akiwa Australia, lakini ni mshikaji kutoka hapa hapa Burundi. Kwa hiyo kumsapoti Mrundi ni jambo la heri sana. Kwa hiyo usione kama ni mwamba ambaye kutoka nje, lakini ni wa hapa hapa. Kwa hiyo unatakiwa kumsapoti ili kuhakikisha anatimiza malengo yake. Eh bana, mimi sina la ziada. Ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show, na nyuma ya kamera Unaye ndugu yangu Juma Cristiano ndiye ambaye anayekupa mambo ambayo unayaona kwenye interview. Muonekano huu wote ambao unauona hapa ni mwamba anahusika kwa 100%.
Platform show. Platform show.